Tumia kitunguu swaumu, bwanako akuoe haraka, mchumba anayekusumbua umuoe haraka. Mpendwa mtazamaji, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha jinsi ya kutumia nguvu ya kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu katika ulimwengu wa roho kina nguvu za kufanya chochote utakachokiamrisha. Chochote utakachotaka kitunguu swaumu kikutendee kitatenda. Sasa leo nitakupa siri ya kutumia kitunguu swaumu kwa wewe ambaye labda wachumba wanakuahidi huolewi, hasa upande wa wanawake na wasichana. Huolewi, mchumba anakuahidi, mme wako mnagombana kila wakati, anataka kukuacha, mke wako anataka kukuacha. Basi tumia nguvu ya kitunguu saumu kwa ajili ya kumtuliza au mpenzi atulie, mume wako au mke wako, ama uolewe. Ama wewe ni kijana, msichana anakusumbua, tumia kitunguu saumu. Sasa utatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Utatakiwa na kitunguu saumu, uwe na karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari, plain paper. Utatakiwa uwe na uzi, sindano hii pamoja na uzi mweusi namna hii. Nitakuonyesha baadaye jinsi ya kuvitumia. Na utachukua kitunguu saumu hiki. Kitunguu saumu kina nguvu kubwa sana za kiroho, mpendwa mtazamaji, nimeshafundisha mara nyingi. Kina uwezo wa kuonyesha adui yako katika ndoto, kina uwezo wa kusambaratisha maadui zako, lakini leo nitakufundisha jinsi ya kutumia kitunguu saumu kufanya uolewe haraka. Nilipigiwa simu moja, mpendwa mtazamaji, na dada mmoja ambaye aliniambia amekuwa na mchumba kwa miaka 5. Lakini yule mchumba alikuwa anamtumia tu, lakini hamuoi. Baadaye akamwambia azae, kwa sababu alikuwa hana uhakika kama yule binti anazaa. Yule binti alichofanya, akaamua kweli kushika ujauzito, akajifungua mtoto. Na baada ya kujifungua yule mtoto, wakati mtoto anatambaa, huyu mchumba, huyu bwanake akaoa mwanamke mwingine. Sasa unawezaje kuepusha hiyo hali isikurudie tena, wewe ambaye hujakutana na hiyo tatizo? Au wewe msichana ambaye ulinipigia hiyo simu, fanya hii remedy nitakayofundisha hapa, na huyo bwana wako atarudi kabisa vizuri kabisa bila tatizo. Kwa utachukua kitunguu saumu kama hiki, utakikata katikati. Ngoja nikikate nikuonyeshe. Utakikata lakini usikiachanishe. Kisiachane, nadhani umeona. Nimekata mpaka katikati kabisa, lakini hakijaachana hiki. Halafu utachukua karatasi nyeupe, plain paper, utaandika labda huyo mchumba wako anaitwa Tony Lewis. Tony Lewis. Utaandika jina lake. Sijui kama unaona vizuri. Tony Lewis. Jina lake na umri wake, ana miaka 30. Halafu we msichana unaitwa Jackie Jackson. Jackie Jackson. Utaandika jina lako hapa. Jackie Jackson, umri wako ni miaka 25. Halafu chini yake utaandika mimi na wewe daima milele. Ama utaandika mimi na wewe hatutakuja kuachana. Tafadhali nakusihi sana usifanye remedy hii kwa mtu ambaye humpendi. Kwa sababu kama mtu humpendi, hii remedy itamuumiza. Kumbuka hapa tunatumia kiungo chenye nguvu sana, kitunguu saumu. Kwa ukishamaliza kuandika hii karatasi, utaikunja mara 4 kukuelekea wewe. Unaweza ukaweka na pumzi yako kidogo. Utaikunja mara 4 kukuelekea wewe. Ukishaikunja iweke katikati ya kitunguu saumu namna hii. Nadhani umeona karatasi imeingia namna hii. Halafu utamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uliyeumba kitunguu hiki, ninakuomba mwanamke huyu ninampenda, au wewe labda ni msichana, mwanamume huyu ninampenda, kwa nguvu ya hii kitunguu saumu mimi na wewe hatutaachana, tutaishi milele daima. Nataka unifikirie mimi tu, usiwaze mwanamke mwingine yote zaidi yangu mimi Jackie. Usimfikirie mwanamke mwingine yote, unifikirie nini mimi masaa 24 mchana na usiku. Halafu ukimaliza utachukua uzi. Chukua sindano kwanza, sindano namna hii, utaichomeka kuanzia huku kwenye ncha ya kitunguu saumu, hakikisha inatokezea huku juu. Ukishaweka karatasi yako namna hii, hakikisha utachukua sindano niliyokuonyesha, utaichoma kuanzia huku kwenye kitako cha kitunguu saumu, hakikisha inatokezea huku juu Hii ni ncha ya sindano, nadhani naona, na imepita katikati ya karatasi yetu. Halafu utachukua ule uzi mweusi utafunga. Nadhani umeona nimefunga kitunguu saumu chote, huku nanuia kwa nguvu ya kitunguu saumu, kwa nguvu ya ulimwengu, kwa nguvu kubwa iliyoko ndani yangu, ninatamka maneno kwamba mimi na wewe Tony na mimi mpenzi wako Jacqueline, mchumba wako Jacqueline, hatutakuja kuachana kamwe mpaka kifo kitutenganishe. Mpaka kifo kitutenganishe. Halafu utachukua mfuko wa nylon. Ukipata mfuko wa nylon mweusi ni mzuri zaidi. Weka kitunguu namna hii, funika. Nenda ukakifiche kwenye maua au miti polini. Ukifiche, mtu yote asije akakiona akakichukua. Au kwenye maua yaliyostawi vizuri, ficha katikati ya maua, usikifukie, wewe ficha tu. Unaona? Kisha ondoka. Subiria nguvu za ulimwengu, subiria universe itakupatia huyu mchumba bila matatizo. Kokote kule aliko ataanza kukuwaza wewe, ataanza kufikiria wewe na atakuoa bila matatizo. Na remedy hii unaweza ukafanya pia hata kwa wewe mwanamke au mwanaume uliolewa, lakini unaona ndoa yako haina amani, haina utulivu. Tumia tu remedy hii, itakusaidia sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukihitaji ushauri zaidi utalipia kidogo gharama. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu fibroids, uvimbe wa kizazi, ninatibu uvimbe wa tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha kuwa juu sana. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu mwenye kiharusi aliyepigwa stroke upande mmoja. Unaweza kawa sio wewe unaumwa, lakini unamfahamu mtu anayeugua. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho. Kwa upande wa presha ya macho, njoo angalau macho yakiwa mazima na vinyama vinavyoota kwenye jicho leupe hili kuja jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, tunakutibu kwa wiki 3, mafua sugu wiki 1, kikohozi sugu wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa biashara, ni dawa ya kuoga, kuchoma na kujipaka. Unachoma asubuhi na mchana. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, tunatuma popote. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kuwa ndani yako una nguvu kubwa ya kufanya vitu vitokee. Ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima hung'oka. Asante kwa kunitazama. Bye.